Majamaa, leo nataka niwapige riba moja noma sana ya champion fulani anajulikana kama McDonald Mariga. Huyu jamaa sasa ndio vice president wa Football Federation ya hapa Kenya, we jua. Alafu jua man aliachieve kitu yenyewe hakuna football ameiachieve hii East Africa mzima. Huyu man alishinda Champions League. Champions League, wewe unasikia Champions League man alishinda Bulanda, lakini wacha tuturadade huyu man alikuwa nani, alifikaje hadi akafika kuwa one of the best footballers hapa East Africa. So huyu man azaliwa fulani ilijulikana kama Muthurwa Estate. Buda yake alikuwa anajulikana kama Noah Wanyama. So buda yake alikuwa akipiga pia nini pia football. Na buda yake pia alikuwa ni mnoma hiyo time. Juju buda yake alipiga mpaka Harambee Stars. Na buda yake alikuwa anacheza nini? Alikuwa anachezea mpaka FC Leopard. Mokoro wake pia alikuwa ni mdem fulani mwenye pia alikuwa kwa sports. Mokoro wake alikuwa anacheza nini? Volleyball. So mokoro wake alichezea ile timu ilikuwa ni noma kwa volleyball hiyo time, ilikuwa inajulikana kama nini? Kama Kenya Railways. So Noah Mariga, ile familia anatokelezea ni familia yenyewe Mzingi na Mokoro pia walikuwa sio nini? Wasi wa sports. So si man akakuwa analelewa wapi? Hapo Muthurwa akalelewa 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 akamaliza ima. So vile ilifika time ya kwenda seko, huyu jamaa akapelekwa kidato fulani yenye iko hapo tu karibu na Muthurwa, inajulikana kama nini? Kama Kamukunji. Na hapa ndio man akiwa Kamukunji sasa ndio nyota yake sasa ya soka ilianza kuwaka, we jua. Ndio ilianza kuwaka. Jujue Kamukunji hiyo time za kitambo huko ma 2000, huko ma early 2000, Kamukunji ilikuwa one of the best secondary school yenye ilikuwa na ma player wa footballer. Yaani kombe ungetaka tu kucheza ball uende chuo, wewe jua ingeivana kitu hiko. Sasa ujue Mariga ile school alikuwa ama ile daro alikuwa, wale wasa alikuwa nao. Wale wasa walikuwa nao walikuwa noticeable kidogo ni Ayombe. Alafu juu Ayombe alikuwa ni bro mkubwa nani wa Dennis Oliech. Huyu nataka kuniambia hiyo daro ilikuwa na wasa walikuwa wanapigaje kabumbum. Ilikuwa ni hatari. So akakuwa tu akiwa hapo Kamukunji wanacheza tu ball nini, wanafika national levels, wanatolewa, sasa zingine wanashinda, ikakuwa hivyo ikakuwa hivyo. So time jamaa alikuwa amefika form 4. Akiwa kwa form 4 sasa please nyota yake pesa ilianza kuwaka kitu hiko. Akiwa kwa pale form 4, hao jamaa walikuwa wamecheza Kamukunji, walikuwa wamefika provisional finals za secondary school games. Yaani ile chuo ingeshinda ndio walikuwa wanafanya, walikuwa nda finali. So hiyo finali walikuwa wanapiga chuo fulani ilikuwa julikana kama AQ ama Aquinas yenye kwa pale Jogoo Road. Wewe usitaki kujua hiyo finali ilikuwa ni bulala kiasi gani. Juu ilikuwa ni moto. Pale ilikuwa nini? Ilikuwa ni ball ichapwe. Hakuna kubanja. Yaani ni shughuli ya kazi ilikuwa inapigwa pale. Lakini sasa ujue juu Mariga alikuwa ni extreme talented. Alafu ni msemo yani ball ilikuwa kwa damu yani, wewe jua. Kwa hiyo finali alifanya maajabu. Alipiga assist na akapiga dude, wewe jua. Akasaidia chuo yake kufanya nini? Kwenda na show na chuo yake kufanya nini? Ikashinda hadi na show. Hapo sasa ndio sasa wakaanza kunotice kuna man fulani, kapikini fulani ya kocho fulani, ule man ni mungori. So hapo hadi matimu zilikuwa kwa Premier League zikaanza kufanya nini? Kumsearch. Makocha wenye walikuwa hapo kwa Premier League wakaanza kumuoteaga. So ile timu ya kwanza iliitwa kwenda kupiga mradi kwa Premier League ilikuwa ni Ulinzi. Alitagua yeye na Uyombe wakamwambia aje kamini hapa mpige shughuli ya mradi. Na hiyo time bado Mjaste ako mwanza shule. So si ndivyo akaenda hapo Ulinzi pia akakuwa anawasaidia, anaipiga kidogo ako chuo, kidogo anaipiga kidogo ako chuo, kidogo anaipiga kidogo ako chuo. So hapo ndio mambo yake sasa kuanza kupiga professional football ikaanzanga. Lakini sasa ujiongee ligi yetu pia huwezi ita professional. Tunataka tu pro but si professional. Hii ni amateur kipulani. Wewe sasa jua. Uman man akaendelea. So akiwa pale kidato alikuwa anasoma kidogo, anapiga Ulinzi kidogo, anasoma anapiga Ulinzi. As unajua pia masiku zilikuwa zikienda. So masiku zikiwa pia zinasonga, aya akakuwa amefanya nini? Ameridhika na chuo. Yaani kwa shamba nini? Ameanza shule. So ikajipata fanya nini? Amekama hapa Njesi. So man akaona ga, juu mimi niko na kipaji ya ball. Mimi hakuna kitu kingine nataka kwa maisha. Mimi kitu nataka kwa maisha tu nini? Ni kukua tu kupiga soka. Sasa man akiwa hapo Njesi akamwoniaje atafute timu yenyewe, atakuwa anafanya nini? Atakuwa anapiga shughuli yake. So man akajipata ameingia pale Pipeline. So akaenda pale Kenya Pipeline, akakuwa anapiga, anaipiga, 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 anaipiga. Alafu juu man yenyewe Jajaria alikuwa ameblessing na kipawa ya soka. Mimi nakwambia akiwa pale Pipeline, Mjasta alikuwa amewaka aje. Mjasta alikuwa amewaka aje. Mjasta alikuwa anavuruga mapasi. Alafu unajua jamaa alikuwa ni wale midfielder alikuwa anapiga box to box. Alafu ni msee alikuwa anapiga work rate yake ilikuwa iko juu. On the ball ako top. Off the ball sasa, off the ball sasa ndiye ako top kabisa. Wewe jua man alikuwa ni mngori kiasi gani. So akiwa pale Pipeline akapiga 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 akamaliza, si akabaiwa wapi? Akabaiwa sasa pale Tusker, wewe jua. Wewe jua man akabaiwa sasa pale Tusker. Alafu unajua time Tusker sana ilikuwa imewaka hivi. Tusker ilikuwa ni bulanda. Hiyo time Tusker ilikuwa ni kama Gor Mahia ya sahi. Hapana. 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 Hiyo time Tusker ilikuwa ni kile Gor Mahia huko nyuma kama 7 years back. Ile Gor Mahia ilikuwa imewaka.
Sisi mnanipata? So Man Man akaenda pale Tusker akapiga kapiga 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 kapiga, akasaidia Tusker wakashinda zile vitu walifanya, zile vitu walishinda. Ikakuwa huyu Mujaste manze ni extraordinary. Alafu ile talent yake ni ile noma sana. Ikabaki sasa ni aje matimu za Sweden zimefanya nini, zimemuita. Si Man Man akaenda huko Sweden akasign Sweden, hata kukaa Sweden sana akapiga kidogo akapiga kidogo akapiga kidogo. Alafu unajua mtu wa kuwaka ni mtu wa kuwaka. Akiwa pale Sweden si labda timu za Italy zianza sasa kumuotea. Hivyo ndio akajipata ameenda wapi, ameenda Parma. Kama mnajua ile club fulani ilikuwa pale, ilikuwa za pale Italia, mimi nakwambia ile club ilikuwa ni ngori aje. So Man Man akaenda huko. Akiwa pale pia akakuwa anapiga bola anapiga bola anapiga bola anapiga bola amewaka. Mimi nakwambia Jajari alikuwa amemwoniaje. Huyu Mujasa anamfungulia Mongola kitu hiko. Si ndio hivyo sasa Roberto Mancini akiwa pale nini, akiwa pale Manchester City alikugasha notice Mariga. Wewe sasa sijui akasema ni aje, akamtaja huyu Man Man lazima nimsign. Sasa Mariga akaenda huko Man City nini nini, wakabanja nini nini, kila kitu liko imeiva. Lakini sasa unajua Harambee Stars pia ituangusha juu Harambee Stars kwa ranking walikuwa huku down chini. So Man City pia wakaona hatuwezi tukasign Mujase mwenyewe anatoka kwa nchi yenyewe, timu hiyo nchi manze ranking wako down wapi? Wako down chini. Hivyo sasa ndio deal ya nini ya Mariga kwenda wapi? Kwenda Man City, kafanya nini? Ika collapse. Wakati huu Mjaste deal iko imecollapse, ikabaki afanya nini? Arudi ile club yake, ile mother club ilikuwa julikana kama nini? Kama Parma. So ikiwa pale Parma, kumbe kulikuwa na kocha fulani pia alikuwa kwa hapo Italy, alikuwa amemuotea. Huko kocha alikuwa julikana kama nani? Kama Jose Mourinho. Na hiyo time Mourinho alikuwa na coach nini? Inter Milan. Alafu unajua pia Inter Milan hiyo time walikuwa wamewaka. Wajaste walikuwa wamewaka, walikuwa kon kitu hiko. So Mourinho pia alikuwa ameotea Man Man. So vile Man City ile deal ili collapse, akirudi pale Parma, si Man Man akaija kile, akaija Mariga hapo katikati, akamshaniaje champe, mimi kuna venogo umenice. Si akamsuka akamsuka akamsuka. Si Mariga kabaki nini, ametoshea, ameingia wapi? Ameingia pale Inter Milan. Wewe sasa jua akiwa pale Inter Milan ndio na kwa Mjejari alikuwa ameamua Man Man, yani anamtingulia Mongola. Wewe jua Man Man akiwa pale Inter Milan alishinda kila kitu. Alishinda Champions League, akashinda ligi ya huko Italy, akashinda sijui Coppa Italy. Yaani Man Man alishinda kila kitu, wewe sasa jua. So hiyo time akiwa pale Italia wakashinda kila kitu. Jose Mourinho pia alikuwa amewaka. Si pia Real wakamoniaje ule kocha wa pale Inter Milan tunafanya nini, tunamtaka hapa Real Madrid. So si Jose Mourinho alitoka, coach mwingine akakama alikuwa tango Benitez, akaingia wapi? Akaingia pale Inter Milan. Lakini sasa Benitez akaona aumu Juste amudai. So akamwambia Mariga, mimi kwa plan zangu au huko. Sasa ndo Mariga akajipata ameenda wapi? Ameenda Spain kupiga pale kwa Real Sociedad. Si akaenda pale akapiga kapiga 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 kidogo kidogo huko pia mambo ikachacha, akarudi Parma, kurudi Parma akaipiga kidogo, akatoka hapo akarudi nini, akapiga pia hapo Italia kidogo, akaona hii ball sasa pia pesa imefika, afanya nini, imechoka. Hivyo ndo Man Man akaamua nini, Man Man akaamua kuridhika na akaamua kuacha ball. So venye Man Man aliacha ball akawadunga pale Italy, akawadunga pale Italy, akawadunga pale Italy, kidogo kidogo si akaamua kama Kenya. Anasemanga East or West, home is the best. So sasa akam Kenya akaenda pale kujaribu Kibera kwa MP. Mara ngapi? Mara mbekse. Aliona kivumbi. Kwa politics haikumwendea vizuri kama kwa ball. So akajaribu Kibera ikashindikana, kakaa kakaa kakaa. So mpaka juzi juzi sasa ndio akamoniaje ajaribu ende kuvai kukua kwa nini wakisaidiana na Hussein waende kukua ma president na deputy president ama vice president hapo kwa federation. And lucky was on their side na wakashinda. Sasa yeye ndio nini? Yeye ni vice chair. Ama ni vice president hapo kwa federation nini? Federation ya football. Sasa huyo ndio Mariga for you guys. Huyo ndio Mariga. Brother yake mkubwa Victor Wanyama. Sister yao fulani pia anacheza bake huko. Alafu sasa kuna mwingine ako area. Ni hiyo design tu. Wewe jua Bulanda.